Kwa sababu gani? Hizi timu zinaendeshwa na matawi. Ili kwa sababu timu inaendeshwa na matawi, matawi wamekaa kimya, wanajua mechi hamna. Hiyo isipokuwa viongozi wamekaa kimya. Saa 5 wanatoa taarifa timu tutakuwepo. Matawi wote, kuna baadhi ya viongozi wa matawi wako manyumbani.
Anatuchanganya, wanajificha hapo, hamna chochote wanachokifanya, wanajificha.
Hizi mechi zinaendeshwa na matawi na tunaamini wazi matawi wote wako nyumbani.
Matawi yote tumetulia.
Sisi tunakuja mashabiki ambao tunajua mpira wetu, ndio tumeamua kuja. Sasa kama viongozi wamenyamaza kimya, mechi hii haichezwi, hawapo. Leo wanajua kutuambia wao wapo.
Sasa bora wangekaa tu huko huko.
Sababu wangekaa nyumbani tu. Alafu tunazungumza ndio tupigwe.
Wamejificha, hamna chochote wanachofanya cha maana, wanakuja kutudhalilisha.
Yule macho mpumbavu mmoja tu, kwa sababu hana topic ya kuongea.
Mara 10 timu isingekuja.
Mara 10 timu isingekuja.
Na viongozi kama hawa wasenge watu waache tu.
Mara 10 timu isingekuja. Mara 10 isingekuja kwa sababu wameleta timu manake nini?
Huu ni ujinga, huu ni ujinga.
Wameleta timu, wamewazuia matawi wasiseme chochote viongozi wa matawi. Tunajua kuna mtu ndio Maktalima Justini yuko mpira, yuko matawi terminal. Amezungumza sisi tuende uwanjani na miaka 52 sisi tuende uwanjani. Maktalima Justini na amini waza jaja leo na sijamuona. Mara nyingi anakuja na bendera mbili ya timu ya taifa na ya Simba. Leo sijamuona. Kwa nini sijamuona? Amesema wazi sisi tuende uwanjani. Kwa sababu gani? Anajua kitu kinachofanyika uwanjani, wanakijua. Matawi amezuiliwa asiseme. Leo hii matawi sababu amezuiliwa asiseme, wameleta timu kwa ajili ya nini?
Mechi imeisha. Mechi imeisha, watu wanachukua pointi 3, wanachukua na kombe juu.
Kwa ajili ya nini? Kwa nini viongozi wasema wameleta timu? Na kwa nini walikamaza kimya? Ili viongozi watueleze. Sisi ndio tunaumia, sisi ndio tunatoa hela viongozi.
Tarehe 8 mechi inachezwa, tarehe 15 mechi inachezwa. Watu wasikatae kucheza leo.
Sisi ndio tunaumia.
Kama ungekataa leo usingeleta timu.
Tunafunga mara tano mfululizo na Yanga Afrika.
Kuleta timu. Alafu tungeendelea kinachoendelea.
Mbona miaka tunatembea bakuli, tulikuwa tuna timu bora.
Unaleta timu wachezaji wamechoka.
Lakini hatuna, lakini Yanga hajawahi kutufunga mechi zote.
Lakini si mnatengeneza timu.
Lakini
Lakini si mnatengeneza timu.
hiyo sio hoja.
Huwezi kutengeneza msimu mzima.
Tutengeneza timu msimu mzima. Tuna Jean Charles Ahoua MVP wa Ivory Coast.
Huwezi kutengeneza timu msimu mzima.
Tuna Mavambo MVP wa ligi ya Zambia. Tuna Elie Mpanzu alikuwa MVP ya Kongo. Leo tunafunga goli 5, goli mechi 5 mfululizo. Alafu msimu ndio tunatengeneza timu. Timu inatengenezwa hivi. Huo ndio babaishaji. Viongozi wa Simba watueleze, sio kwa nini kimya.
Kwa nini wamekubali kwanza kuleta timu?
Ya nini? Hili watu wa bodi ya ligi wafanya kitu kizuri, wameleta maarifa kutoka nje ya nchi na tulikuwa tunakitaka. Wamefanya kutulizisha sisi wana Simba na mpira wa Tanzania, wametulizisha. Maarifa professional wamefanya mchezo mpira. Lakini viongozi wa Simba watueleze.
Kwa nini timu imekuja?
Lazima tu, kwa nini timu walinyamaza kimya na kwa nini wameleta timu? Ili viongozi wa Simba watueleze, lazima watu.
Wameleta timu. Kwa nini?
Sisi ndio tuna timu yetu. Tageni wana timu, Tageni wana timu, Mangungu wana timu, sisi ndio tuna timu.
Kwa nini wameleta timu?
Sisi tunanunua jezi 40,000 50,000 kwa ajili ya timu. Taifa hiyo ndio muipeleke waandishi wa habari.